Mimi ni mwimbaji naitwa Anthony Mtepa, baba mzazi wa mtoto Yohana. Ni mwimbaji wa siku nyingi, tangu niokoke miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo Mungu aliniambia tu kwamba nimpeleke mtoto Yohana studio akaimbe kwa sababu naye alikuwa anapenda kuimba. Kwa Mungu kabidi athibitishe kwamba bwana mpeleke mtoto huyu studio, nami nikatii sauti ya Mungu nikampeleka. Ni hivyo tu.
Na mwanzo ulikuwaje wakati unaanza kumpeleka studio, mwanzo ulikuwaje?
Mwanzo wake ulikuwa mgumu kidogo kwa sababu kwa mimi nilikuwa sijawahi ona mtoto akiimba. Kwa hata Mungu alivyoniambia sikuchukua tu hatua hiyo hiyo kwa haraka na kwenda. Nimaliza kama mwaka mzima nafikiria hilo swala. Ikabidi Mungu sasa anijie kwa sauti kubwa kwamba mpeleke. Kwa kweli nilianza kwa wimbo mmoja, tukashukuru Mungu akaweza akaimba vizuri. Hata nyimbo zingine zilivyofuata aliimba tu kwa sababu ni Mungu akishasema mambo yake yanaendaga kiwepesi wepesi tu kwa sababu ni Mungu amefanya. Yes.
Ndio. Hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
2016.
Kwa hiyo sasa hivi ana miaka kama 5 hivi kwenye muziki.
5 6 hivi, yes.
Na kwa upande wako wewe mafanikio unayaonaje?
Mimi nachoshukuru Mungu kwamba ile kazi ambayo Mungu ametupa tuifanye, tumeshuhudia alivyoanza Yohana kuimba, tuseme ile miaka 2016 hakukuwa na watoto wengi sana wanaoimba. Lakini wengi wamejikuta ni waimbaji, wazazi wamehamasika baada ya kuona huduma ile imefanya kazi. Na tumeshuhudia wengi wakishuhudia kwamba tulivyoona tu mtoto Yohana ameimba, nasi tukahamasika kuwapeleka watoto wetu. Na watoto wengine wakasema, baba na mimi au mama na mimi nataka nipeleke studio niimbe kama Yohana. Kwa hayo ni mafanikio makubwa sana ya kuona kazi ile ambayo Mungu alitupa tuifanye imezaa matunda. Yes.
Na changamoto zilikuwa ni zipi labda kipindi chote mpaka sasa hivi mlipofika?
Changamoto ambayo tumekutana nayo kwa sababu mfumo wetu wa Kitanzania wa Afrika ni hatujazoea sana kulea vipaji vya watoto wakiwa wadogo. Kwa nilivyoanza kulea ile huduma nilikutana na changamoto nyingi. Wengine wanasema anatafuta pesa, wengine wanasema hili, lakini kwa kuwa mimi niliambiwa na Mungu, nilisimama na Mungu. Kwa hata nilipokutana na changamoto, Mungu alikuwa ananiambia nitakusaidia, na hakika mpaka hapa tulipofika ni mkono wa Bwana umesimama kutusaidia. Kwa changamoto zozote muda mwingine zifanyika kwa fursa ya kufikia mafanikio mengine ya kihuduma. Yes.
Kabla umesema wewe ni mwimbaji wa muziki wa Injili pia, ila pia tunajua wewe ni pastor pia. Unawezaje kuvifanya vitu vyote kwa pamoja, muziki wa Injili, pastor na pamoja kumanage mtoto wako mwenyewe?
Yaani Mungu mwenyewe akisha kuwekea kitu ndani anaweka na utaratibu. Hata hii huduma ya kichungaji imekuja. Nilipoanza kulea huduma ya mtoto Yohana, muda mwingine tunakutana na changamoto za mazoezi. Kwa kifupi tu Mungu aliniambia nenda kajenge madhabahu, uwe na madhabahu yako ili muweze kufanya mazoezi vizuri na kwa uhuru. Na pia wengine watazaliwa kwa kupitia nyinyi. Na kweli tukaenda kujenga madhabahu, hivi unavyosema ina mwaka mmoja tu na miezi, tumeshazaa waimbaji kama 10 na kidogo. Kwa hiyo inakuwa tu ni rahisi kwa sababu Mungu akishasema mambo yake anaweka tu na utaratibu. Amen.
Na kwa upande wa mtoto Yohana, upande wa shule na vitu vingine, mazingira yake ya mtaani yakoje? Kwa sababu tayari ameshaanza kutambulika na watu.
Kawaida tu, kawaida tu.
Anafichwa fichwa sana ama vipi?
Hapana, sisi tunaishi kawaida tu kwa sababu hii kazi ni ya Mungu. Na kama ni kazi ambayo imetokana na Mungu, hakuna sababu ya kumficha. Anaishi kawaida tu kama watu wengine. Labda mwingine anaweza kapita hapa na usijue kwamba Yohana amepita hapa.
Na upande wa shule
Shule iko vizuri, tunashukuru Mungu kama hivi ametoka kuhitimu juzi darasa la 7, amefaulu vizuri, tunamshukuru Mungu. Na ameimba kwa nyimbo kumshukuru Mungu kwa ufaulu wake. Kwa hiyo tuna balance mambo yote vizuri, shule anaenda kama kawaida. Jambo lolote ambalo likutokana na Mungu, kwa dakika moja tu anaweza kukupa wimbo na ukaujua dakika moja hiyo na dakika hiyo hiyo karekodi. Kwa hiyo hana uzito wote, ni mepesi tu. Amen.
amebarikiwa sana katika hilo.
Tunamshukuru Mungu katika hilo.
Okay, na mfano labda kukawa kuna mwanamuziki mwenzake ambaye labda anahitaji kufanya kazi naye, gharama zikoje?
Haya ni mazungumzo tu, haya anapiga simu tunaongea. Ni vitu vidogo tu.
Kwa makisio labda.
Hamna gharama yoyote bwana. Sisi tunaongea, tunazungumza vitu vingine vya kawaida tu, unaelewa?
Na kwenye upande wa kuja kuhudumu kama leo kwenye masuala ya uzinduzi and stuff,
Hapa tunamshukuru Mungu, tulipigiwa tu simu kama wiki mbili zimepita kwamba kuna huduma ya tamasha hapa.
Kwa hiyo tukakubali, tukaja, kwa tumekuja bwana.
Na kwa upande wa mziki wako wewe unaendeleaje kwa sasa?
Mungu alinipa mtihani kidogo, kwanza mimi ni nyamaza afu Yohana ainuke. Kwa hiyo nikabidi nitii sauti ya Bwana, nikapungua, Yohana akapanda.
Kwa hiyo ni kama umehamisha nyota hivi.
Ni utaratibu tu wa kimungu, sio mimi. Nipungue, Yohana apande, na si kwa Yohana tu. Mungu ameruhusu nipungue hivyo ili wengi wazaliwe. Na kweli niko na walea waimbaji wengi. Hata ukija kanisani kwangu ndani ya mwaka mmoja tuna waimbaji kama 7 ambao wote wamezaliwa kupitia huduma hii. Kwa hiyo niko kwa namna hiyo ya kitaratibu. Mungu akishasema jambo ni kutii tu.
Okay, hamna shida baba, ubarikiwe sana.
Amen. Mungu akubariki.
Asante kwa muda wako.
Asante.